Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi sisi kama wachezaji tuko vizuri, tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mwalimu kishamaliza kuplay part yake na kisha tupatia game plan kuhusiana na mchezo wa kesho, kwa sababu kila mechi ambayo tunakuja kucheza nayo huwa inakuwa na game plan. Kwa hiyo mwalimu kisha tupatia game plan, katuelekeza namna gani ambavyo tunatakiwa kwenda kucheza katika mchezo wa kesho ili kuweza kuona namna gani tunaweza kupata matokeo ya point 3 katika mchezo wa kesho. Swala la mimi kucheza linabaki kwa mwalimu kwa sababu nilikuwa na injury na mwalimu wa fitness ndo anaweza akapeleka ripoti kwa mwalimu kama niko tayari kuanza kucheza. Na nadhani hilo ndio kubwa zaidi. Lakini kikubwa tu ni sisi wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunazibakiza point 3 katika mchezo wa kesho, kwa sababu ukizingatia kwanza tuko nyumbani, lakini pia vile vile tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo. Tunapeana tahadhari na hilo tunalo, tutaingia kwa tahadhari kubwa sana. Lakini pia vile vile kama unavyojua ubora wa Simba kila mtu hamna ambaye hafahamu, lakini pia wako na weakness. Kwa hiyo zile weakness ndio ambazo sisi tumeplani kuzitumia ili tuweze kuwaadhibu, lakini na hata ule ubora wao tutakuwa nao makini sana ili wasiweze kutuathiri.
Pengine kama wachezaji
Simba kwa ujumla, umeona, kwa sababu ukitaja Simba inakuwa imeinclude wachezaji wote walioko pale, na ni kama vile vile ukitaja Mbeya City unakuwa umeitaja timu kwa ujumla. Yeyote ambaye atakuwepo, atakayepewa nafasi ya kuiwakilisha Simba, sisi ndio huyo ambaye tutadili naye.
tunaambia.
Zote wanapenda kuona tunashinda na siku zote wamekuwa kusupport. Kikubwa tu nachowasisitiza kwamba waje kwa wingi katika mchezo wa kesho. Sisi tumejiandaa kuwapa furaha ya point 3 katika mchezo wa kesho. Tunaamini kabisa kesho wataondoka na furaha.
Okay. Nashukuru walimu wa timu zote mbili wamejinadi, kila mtu ameelezea ni namna gani amejipanga kuelekea mechi ya kesho, na mimi niwaambie wana Mbeya na mashabiki wote wanaokuja mkoani Mbeya, kama uongozi tumejipanga. Hivi sasa hizi kuna vikao vya ulinzi na usalama kwa ajili ya mechi ya kesho vinaendelea. Kwa hiyo yeyote atakayefika uwanja wa Sokoine kesho atakuwa ni salama, atakuja salama, ataondoka salama. Viingilio mchezo wa kesho vitakuwa ni shilingi 5,000 kwa watu wote, na milango itafunguliwa kuanzia majira saa 5 asubuhi. Taratibu zote zimekamilika za kimchezo, meneja yuko kuandaa pichi saizi. Kwa hiyo ninaamini kesho wana Mbeya mtapata burudani ambayo mmeisubiri kwa muda mrefu, ukizingatia huu mchezo ulikuwa ni mchezo wa kiporo. Kesho hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Karibuni sana.